500,000 hivi za Tanzania.
Niambie.
Juu mpaka chini.
Hii yote ni kwa sababu ya Bwana Majeshi na mkewe.
Hii yote kwa sababu ya Bwana Majeshi na mke wake.
Yote kwa yote umpendeza sana.
Asante. Hii nguo ni 150,000.
1.5.
Yes.
Yote ni kwa sababu ya usiku wa Majeshi pamoja na Monica.
Ni kwa ajili ya usiku wa Majeshi tu.
Unatazama Muungwana One TV.
Usione kupendeza hivi. Hapa tupo katika ukumbi wa Ndanda High uliopo hapa Ndanda, na watu wana vibe kweli kweli, kama unavyoweza kuona nyuma yangu shughuli zinaendelea. Leo bwana, kuna ndoa ya ndugu yetu Bwana Majeshi pamoja na Monica. Leo hii wamefunga ndoa. So leo hapa tupo katika sherehe na watu wana vibe kweli kweli na wamependeza ile sana. So sisi Muungwana One TV tupo hapa kwa ajili ya kupata mawili matatu na watu ambao wamehudhuria hafla hii, wamepata nafasi ya kufika katika ukumbi huu wa Ndanda High. Basi tuongee mawili matatu, wanajisikiaje kufika hapa leo, lakini pia Bwana Majeshi pamoja na Monica kwa upande wao, wao ni mtu wa aina gani? Governor B I Z Z O Y O U N G M A L I M A from Muungwana One TV. Tuko hapa, kila kitu kinaenda safi kabisa, hakuna ambacho kitakachoharibika. Naamini kuwa sijawahi kukuangusha. So tuungane na wadau ambao wamejumuika hapa leo kwenye hafla hii ili tuweze kupata mawili matatu, wanajisikiaje kuwa hapa leo.
Hii ya ndoa ya Majeshi na Monica imependeza sana.
Kwako wewe Majeshi pamoja na Monica ni watu wa aina gani kwa namna ya wewe ambavyo unaishi nao?
Ni watu wacheshi, watu wenye wanapenda kucheka na kila mtu.
Tulia. Tulia, amekwambia tulia, weka posi. Tulia. Ehe. Namna hiyo taratibu.
Basi tuongee mawili matatu, wanajisikiaje kufika hapa leo, lakini pia Bwana Majeshi pamoja na Monica kwa upande wao, wao ni mtu wa aina gani?
Nimejisikia furaha sana kujumuika kwenye sherehe hii mzuri sana ambayo haijawahi tokea, kwa sababu watu wamefurahi, wamependeza, maharusi wamependeza na kila kitu kinaenda vizuri. Pia tunafurahi pia kutoka Muungwana One TV inaendelea kuchukua matukio mbalimbali huku ndani na kila kitu kinaenda sawa.
Mazuri. Sasa hivi hapa pia tuungane na mtu mwingine ambaye pia naye amehudhuria katika hafla hii, amepata bahati pia kuhudhuria katika hafla hii. Dada, habari yako?
Mzuri.
Kwema.
Kwema.
Kwa majina?
Kwa majina naitwa MRS Deo.
Mrs.
Deo.
Umepata bahati leo ya kuhudhuria katika hafla hii ya ndoa ya Bwana Majeshi pamoja na Monica. Kwako wewe kwanza unajisikiaje kuwa mmoja kati ya watu ambao wamepata bahati ya kuhudhuria katika hafla hii?
Najisikia faraja sana kuhudhuria hii harusi.
Kwako wewe Bwana Majeshi na Monica ni watu wa aina gani kwa namna ambavyo wewe unaishi nao?
Ni watu wenye furaha, wakarimu na wana upendo.
Umpendeza sana.
Asante sana.
Hii shilingi ngapi jumla?
Hii ni kama 500,000 hivi za Tanzania.
Niambie.
Juu mpaka chini.
Hii yote ni kwa sababu ya Bwana Majeshi na mkewe.
Hii yote kwa sababu ya Bwana Majeshi na mke wake. Nawapenda sana.
Vipi, tayari? Tayari. Sasa DJ alisema hili jambo aweze akalifanya akiwa ndani ya nyumba, si ndio? Ehe. Sasa DJ Msomi usiniangushe. Tunampa dakika 2, kizidi sana dakika 1.5. Twende tuone sasa.
Hii umevaa shilingi ngapi? Mama umependeza sana.
50,000.
50,000.
Ndio.
Hii yote ni kwa sababu ya Majeshi na Monica.
Ndio. Hii yote kwa ajili ya sherehe ya leo.
Neno moja sasa kwao hawa Monica pamoja na Majeshi kwa maisha yao haya ya ndoa, kwa maana hii mpaka Mungu wenye ndoa watenganishe. Neno moja kwao hawa wakaishije?
Mimi kama mimi Gisela nawatakia kila laheri kwa sababu wameanza zamani mpaka kufikia leo, Mungu amewabariki. Basi nawatakia kila laheri, maisha yao yaendelee kudumu, wawe na mshikamano waliokuwa naye.
Ubarikiwe sana.
Amina.
Niseme msiseme? Afanye asifanye? Afanye asifanye? Jicho langu mlete Majeshi sasa tunamjua. Twende. Tulia. Tulia, amekwambia tulia, weka posi. Tulia. Namna hiyo taratibu. Taratibu. Makofi. Makofi. Makofi na vigelegele. Aha. I love you. Vipi tayari? Tayari. Sasa DJ alisema hili jambo aweze akalifanya akiwa ndani ya nyumba, si ndio? Ehe. Sasa DJ Msomi usiniangushe. Tunampa dakika 2 kizidi sana dakika 1.5. Twende tuone sasa DJ.
Muungwana One TV, ulimwengu wa habari.